Leo msemaji wa chama cha UNC, chama ambacho kinaongozwa naye Bwana Vital Kamerhe, waziri wa uchumi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa anazungumzia katika sekta ya Uvira na Sud, Bwana Yuma Kaziga Francois. Leo aliweza kupokelewa kwa shangwe, vifijo, nderemo na vigelegele kutoka kwa wanamemba wa UNC na pia wananchi wote wa maeneo ya Uvira. Ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kiko na impact kubwa sana. So ambacho mimi naweza kufanya ni kukupa nafasi ya kuweza kutizama kile ambacho kilikuwa kinajiri. Walikwenda kumpokelea katika maeneo ya Kavimvira, kama unavyoona hizo picture, kutoka Kavimvira kuja Kasenga, Kasenga kufika Mulongwe. Watu walikuwa ni wengi mno, wengi mno, na Bwana Yuma aliweza kutoa shukrani zake za dhati na pia kuweza kuongea na wananchi katika mitingi ambayo ilifanyika Avenue.
Bo, nawaza kizi tuko na waongozi.
Alofungua mitingi ni Bwana Shaban Belikuni ambaye ni mratibu mtendaji wa shirika la Jufra, shirika ambalo linaongozwa naye Maitre Yuma Kaziga Francois, akifungua tamasha hili na kumkaribisha mtu ambaye ni kiongozi wa chama cha UNC, kiongozi makamu baada ya kiongozi mkubwa Bwana Yorgo Sambaza kuzuilika kwa shughuli za kikazi, na huyo hapa ni Bwana Shaban Belikuni.
Najua juu mapata wanasikia haleluya, nasikia kabembe tunapata Kwa hivi tutaenda haraka kwa kukomboa muda. Tuko na makushe mbalimbali ambayo iko hapa na tumekwisha omba. Tunashukuru sababu ule ambaye tuliita Moize wetu, ule ambaye tuliita Musa wetu, ule ambaye alitutendea mengi, kwa sasa amekwisha wasili, tuko naye hapa. Tunashukuru Mungu kwa kumuleta njiani kutoka mji mkuu wa Kinshasa na kufika hapa. Kweli tunashukuru Mungu. Na kwa hivi wakati tunakuwa na yeye honorable wetu Maître Yuma Kaziga Francois, tunajua alizalika kwa kazi ambayo anakuwa nayo, anakuwa mfanya siasa, na kama leo tulipata mafanikio kupitia yeye ni sababu parti politique yake ilimuinua, na ndio maana na sisi inaomba tusindikize parti politique yake kwa kumuinua, kusudi kesho ionekane kama sisi watoto wa Uvira, sisi vijana wa Uvira, sisi mapasta wa Uvira tunampenda na tuko nyuma yake.
Responsable fédéral Yorgo Sambaza iko empêché, alienda Bukavu kumission ya kazi, vike niko vice wa fédération napasha kumuprésenter na hivi nitabambia kuhusu mgeni wetu ni porte parole wa UNC Uvira na grand notable wa Sud Kivu. Na waza mnamfamia, mumpige kwanza mikono, mikono tena. Basi sina mengi ya kusema, ni yeye ndiye na maneno ya kutuambia. Nasema kama nakukaribisha bwana porte parole ya UNC, karibu, pigeni mikono, mikono. Merci beaucoup.
Uvira Enyanya, Uvira Enyanya, Uvira Mwakole, Mwakole Lunge, Uvira Mianzi, Uvira Nyanzi,
Kitu cha kwanza alichofanya Bwana Yuma Kaziga Francois ni kuwasalimia wananchi wa Uvira kwa lugha ambazo zinatumika hapa jijini na tarafani Uvira. Kilichomleta hapa ni kuja na vyeti ama vitambulisho vya mashirika, makanisa na vya watu binafsi ambavyo vinajulikana kisheria.
Wa baba wa mama, shukrani imurudilie Mungu mie kusimama mbele yenu.
Huyu hapa Maitre Yuma Kaziga Francois, licha ya safari kuwa ndefu, lakini alifika Uvira na mambo yalikuwa kama unavyoyaona.
Haingelikuwa facile kutembelea chombo ilitengenezwa na mwanadamu tangu Kinshasa ndege kufika Goma avec stress ya avion, kuingia kumaji kukamata bateau, kufika Bukavu kukamata gari, kufika muniveau ya Bwegera.
Baada ya yote hayo, Maitre Yuma Kaziga Francois alianza kugawa vyeti ambavyo vinajulikana kisheria, wanaviita F92.
Tuko hapa na Bwana Mazambi Shadrack, Église Mission d'évangélisation et de la délivrance.
Vyeti hivi ni kwa ajili ya mashirika na makanisa ambayo yalikuwa yanatumika kazi zake bila kuwa na vyeti maalum, na hawa ni baadhi ya watu ambao waliweza kupata vyeti vyao.
Shadrack Mazambi.
Maitre Yuma Kaziga Francois ambaye ni kiongozi wa shirika linaloitwa DIUFRA, Dynamique Yuma Kaziga Francois pour le Développement, ndiyo ambayo inahusika zaidi sana na kugawa vyeti kama hivi.
Sheria ya maassociation. Hii ni mundala yako. Baba, ulinitumia dolari ngapi?
Itafahamika tu kwamba hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa Dynamique hii kufanya vitu kama hivi.
Pesa moja. Mungu akutendee mema. Damu ya Yesu kufinike.
Hii ni desturi na ni kawaida ya Maitre Yuma Kaziga Francois kupitia DIUFRA wakigawa vitambulisho kama hivi ambavyo kihalali serikali ya Kongo inavitambua na vinaweza pia kuwasaidia wananchi na mashirika ambayo yanatumika ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Nitafafanua tu kwamba vitambulisho hivi sio kwa ajili ya Uvira tu. Kuna watu pia kutoka Kalehe, Bukavu na sehemu mbalimbali, Fizi, Baraka nako pia wamepata vitambulisho vyao.
Bwana Akwela Mbula Alu, Assemblée des chrétiens
Endelea kuburudika na kuangalia kile ambacho kinajiri kupitia Baraka1 TV.
Huyu tulikutana naye kutripe, nikamsambia kutelefoni, kuna nita ananisalimia, nikamuuliza kanisa iko na document, akaniambia haina document. Nikamwambia nitakutumia document Jumatatu na njoo mwisho tu. Hii karatasi ya kanisa. Hii ya watu ya kanisa mimi ndio natuma. Hii ni ya directeur provincial. Hii ni loi sur les aspects. Hii ni mundala yake. Sema frango nilipatia.
Hakuna pesa nilikupa, nasema asante na Mungu akubariki.
Kuko Abangwa Mvunecha Modeste. Bwana Abangwa Modeste. Abangwa Modeste au prix de Kinshasa. Wewe ni nani? Wewe? Non, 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 Abangwa doit être là-bas. Il doit être là. Au prix de Kinshasa. Regardez ça. Je dis au prix de Kinshasa. Bouchambale.
Shirika la IGT nalo pia limeweza kupata kitambulisho chake ama cheti chake ambacho
Bouchambale. Association des enfants des jeunes travailleurs d'Uvira, au Congo. Ah, huyu bwana na yeye alinitia lisani pembeni.
kinahalalisha kiuhalali kabisa shirika hili kuweza kufanya kazi.
Nikamwambia nitatenda. Niliona kuna sale kabambi pale, kaniita niende niaminie pale.
Itakumbuka tu kwamba IGT inapatikana maeneo ya Kavimvira na wana ukumbi mkubwa.
Karatasi ya kwako hiyo, karatasi ya watu wa Bukavu na wapatia.
Hapa ni Bwana Rajab ambaye ni mwakilishi wa shirika hilo akipokea vyeti kutoka kwa shirika la Dynamique Yuma Francois pour le Développement DIUFRA kiufupi, na ambaye anagawa vyeti hivi ni mwenyewe Maitre Yuma Kaziga Francois.
Hapa ni sheria ya wewe kutembelea. Hii ni mundala ya kutia vitu yako. Sema dolari ulinipa.
Hata zero hatukupana. Asante.
Tuko mbaki wa Uvira mnachoka? Ah, kama mnachoka madokima mniambie, mnachoka? Ah, njoo ya maana hivi. Bibi ni karatasi, parcele ni karatasi. Tuko na bwana Mulenda Kitambala Serge. Huyu bwana ni wa société civile, Force Vive. Réseau local de protection des civils. Huyu bwana aliniita, karatasi yako hii, directeur wa prison, directeur provincial wa justice. Hii ni sheria ya kutembelea, hii ni mundala yako. Unieleze kama ulinipa hela.
Hatukupana pesa hata sawa.
Merci, merci, merci. Tuko na monsieur Kimbumba Lubunga Dona. Ni wa Union des journalistes sensibilisateurs pour la paix et le développement.
Pia umoja wa waandishi wa habari IGSPD, chama hiki ambacho kinakusanya waandishi wa habari chini ya uongozi wa director wa Radio Uvira FM Bwana Lubunga Tamunyeke, na wao pia walipata kitambulisho chao kutoka shirika DIUFRA, na huyu hapa Tamunyeke akizungumza baada ya kupewa kitambulisho hicho.
Iko hapa ndio. Huyu bwana ni journaliste aliniita. Wa journaliste na sisi tunapenda kuwa mu association. Nikamwambia tuma karatasi. Akatuma. Ile ni ya kwako, hii ni ya directeur provincial. Hii ni loi sur les ASBL. Hii ni mundala ya kwako. Sema ba journaliste ulinipa hela ngapi?
Je, umetoa pesa yoyote kupata kitambulisho hicho?
Mwe ba journaliste.
Hata 100 francs.
Aksa.
Tuko na Maisha Kashala Patrick, Association des transporteurs à moto et tricycle, bamotare ya Uvira. Bamotare ya Uvira. Ah. Bwana Maisha Kashali Patrick. Kama hakuna, je répète, au prix de Kinshasa. Tuko na Bwana Muganza. Tuko na Bwana Muganza Muzingwa Jean-Pierre. Initiative pour la promotion de l'environnement et des droits humains. Iko hapa? Bwana Muganza haipo. Au prix de Kin, gardez ça. Ile yote niko nakupatia kule kuchungana mzuri eh? Tuko na Bwana Amani Mubandilwa EMS, groupe d'intervention au développement communautaire. Iko hapa Bwana Amani? Ah, Bwana Amani iko hapa? Voilà, mojawapo walinipa association. Na ile hawa watu walinipa association mbili. Acha nieleze. Walinipa ya kwanza inaitwa Manyema Uni. Nikatosha document F92. Nikawaambia wende Bukavu ku telefone, wakabapa vyote vya Bukavu. Ya pili hii wananipatia, ya tatu walinipa. Hii ni ya Bwana Amani Kambeba. Hii ni ya directeur provincial, utampa afanye accusé de réception. Hii ni loi sur les ASBL. Hii ni mundala yake ya kutia. Dolari mlinipatia ngapi?
Rien du tout.
Voilà. Tuko na Bwana Butoto Rugenza Ekofo Prince. Ni changeur huyu bwana. Tulianza kutosha ya bachangeur du Kivu. Bachangeur bavunja pesa ya Uvira, mnapasha kujua hiyo. Tulianza kutosha ya bachangeur du Kivu, tulitosha document. Mimi maître Yuma François nilitosha. Sasa tu baliona kama ni vya Uvira, wakafanya haraka, nikatosha nikatuma hapa kwetu Uvira. Kila mtu mwalienda Uvira aseme venye alifanya hapa hadharani hapa, aseme. Nikatosha bachangeur du Kivu nikatuma. Ilipita kwa huyu bwana Butoto Prince Eko. Ya pili bwana Prince Ekofo hii alituma inatoka. Bwana Prince Ekofo iko wapi? Kama anakimbia wafanya siasa, il doit retirer ça au prix de Kinshasa. Je remets là-bas, j'ai dit au prix de Kinshasa, moi je suis un avocat. Huko bwana Mheshimiwa Reverend Pasteur représentant légal Oswald Kinenga Famba. Wa kanisa inaitwa Église Jésus-Christ le salut de tous, EGSA ainsi. Mzee tulikuwa naye Kinshasa, nikaenda kumsalimia kwenye alikuwa contre-temps, nikaenda Bakongo, nikatoka Bakongo nikaenda ku prison Luzumu, contre-temps ikakuwa. Hii ni karatasi ya kanisa. Hii baba accusé de réception, directeur provincial il faut kuifikishia. Ah, patia mama ndio mwenye mzigo. Hii ni loi sur les ASBL. Ah, voilà. Hiyo na hii ni mundala.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuangalia Baraka1 TV. Tafadhali share, subscribe, like na comment, na usikose kufuata vipindi vingine ama video zingine kutoka kwenye shughuli hii ya Maitre Yuma Kaziga Francois. Kwa leo kwanza tunaishia hapa. Bye bye, tukutane wakati mwingine.